Nani anaondoka na donge nono la shilingi milioni 15,888,000? Ngoja twende, ngoja twende, ngoja twende.
Haya basi, pale tunaanza pale nambari 3 hivi.
Namba 3 hiyo.
Sabuni pale wakati wote tutaenda kupata mshindi.
Ehe.
Mtu anatangaza ball town. Mtu anatangaza ball town. Haya basi
Sasa ndio hivyo hivyo tunavyomaliza leo, au sio? Haya, twende kwenye kitufe sasa.
basi hapa.
Taratibu.
Upo tayari?
Niko tayari kabisa.
Sabuni basi.
Yes. Naam. Na huyu ndiye mshindi wetu wa leo. Ni namba ngapi? Nitajie. 0 0 7 6
7 4 6 9 0 3 0 1 0.
0 3 0 1 0.
Iko na sifuri mingi sana.
Kwa usahihi kabisa tena 0 7 4 6 90 30 10.
Basi.
Kwako mtazamaji. Tuone sasa ni nani.
Haya basi ndio huyo.
Halo, habari? Kwema? Salama. Unazungumza na Frank Chazi Gibebe kutoka SportPesa. Niko na ndugu yangu hapa Eric Omondi. Hivi sasa tunachezesha ile draw yetu kubwa kabisa ya shilingi milioni 15,888,088. Natumaini wewe ni mchezaji mzuri wa SportPesa.
Ndio.
Aha, unaitwa nani na unapatikana wapi?
Mimi naitwa Joshua Sukambi, napatikana Kigamboni.
Joshua?
Sukambi napatikana Kigamboni.
Aha, una umri wa miaka mingapi ndugu yangu?
Na umri wa miaka kama 24 hivi.
Aha, uko tayari kupokea habari za ushindi hivi sasa?
Nipo tayari.
Tumjuze au sio? Ngoja tumwambie habari za kushinda.
Tumpe habari.
Aya, tunakupa habari za ushindi kwenye draw yetu kubwa kabisa, jiandae, ile ya shilingi milioni 15,888,000. Wewe ndiye mshindi wetu ambaye umejishindia kitita hicho kutoka SportPesa. Mkuu wangu, umeshinda milioni 15.
Mwanangu. Wanaume.
Baba.
Ingekuwa ni mwanadada angefanya.
Unasikia?
Lakini sawa.
Hamna noma.
Haina noma.
Unajisikiaje?
Najisikia fresh kabisa.
Kweli ndugu yangu eh? Hongera sana. Hivi punde tutakujuza ni kwa jinsi gani milioni 15 utaipata.
Hata sasa hivi.
Wewe unajishughulisha na nini?
Mimi nipo na bodaboda.
Ni bodaboda. Sasa mzee uone umetusua mshikaji wangu. Bodaboda, unaongeza nyingine sijui ngapi hapo.
Ndio hiyo, ongeza na mimi usinisahau katika ufalme wako.
Hongera sana bro.
Ako sawa.
Haya. Umesema unajua wengine ukiwa unasikia lelelele nyingi au sio?
Manake.
Ndio tumepata mshindi wetu wa leo.
Ndio hiyo basi.
Tumemaliza kazi.
Kazi imepita.
Imekwisha.
Kwa majina naitwa Agre Charles, ni meneja biashara upande wa Airtel Money. Na leo tuko kwenye siku ya mwisho kabisa ya promotion ambayo tulikuwa tunafanya na wabia na wenzetu SportPesa, na bahati nzuri kuna mshindi ambaye ameshapatikana leo. Lakini kipekee zaidi ningependa kutoa shukrani kwa wateja wote wa Airtel Money ambao wanaendelea kutumia SportPesa, kwa sababu sisi kama Airtel Money tumepata washindi 30. Kila siku alikuwa anatoka mshindi mmoja ambaye alikuwa anashinda shilingi 10,000, na tumepata washindi wanne ambao kila wiki alikuwa anashinda milioni 1. Lakini leo naona amepatikana mshindi wa mwisho ambaye ameshinda milioni 15,888,000. Kwa hiyo ningependa kuwahimiza wateja wetu wa Airtel Money kuendelea kufanya miamala mbalimbali, kuendelea kutumia SportPesa, kuendelea kufanya huduma mbalimbali na kuweza kuingia kwenye promotion au mashindano mbalimbali ambayo wao kama wao wanaweza wakashinda zawadi tofauti tofauti. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Fabian Felician, na afisa huduma wa biashara kitengo cha Tigo Pesa. Leo hii tuna furaha kubwa kubwa tumeweza kupata mshindi wa promotion yetu ambao tulishirikiana na wadau wetu wa SportPesa. Kwa muda huu mwezi mzima tumeweza kuona washindi wa siku, wa wiki na wa mwezi. Mwisho kabisa tumepata mshindi mmoja ambaye ameondoka na milioni 15. Tigo inapenda kuwashukuru SportPesa na kwa kutuamini sisi na kufanya ushirikiano wao.
Kuwezesha Watanzania kuweza kushinda pesa mbalimbali ambazo zitawasaidia wao katika majukumu yao ya kila siku. Asanteni.
Kwa jina naitwa Elibariki Stanley Sengasenga, ni mwakilishi kutoka Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania. Kipekee sana naomba ni washukuru SportPesa kwa mchakato mzima ukianzia mwanzo jinsi walivyopata leseni na siku zote ambazo draw zilikuwa zikifanyika hapa, mchakato wa kuwapata hawa washindi ilikuwa ni lazima awepo mwakilishi kutoka Bodi ya Michezo ya Kubahatisha. Hivyo nawashukuru SportPesa kwa ushirikiano huo. Lakini pia kwa niaba ya Bodi ya Michezo ya Kubahatisha naomba niwapongeze washindi wote takribani zaidi ya 900 ambao wameshinda zawadi kutoka SportPesa, lakini pia mshindi ambaye amepatikana leo aliyeshinda zaidi ya milioni 15. Asanteni sana.
Asanteni sana, karibuni sana SportPesa. Ndugu wananchi, ni kwamba leo tumefikia tamati ya promotion ambayo ilichukua siku 30. Ilizinduliwa tarehe 10 mwezi uliopita, mwezi wa 6, na tukaanza rasmi tarehe 12. Na katika promotion ile madhumuni yake makubwa ni kuwatunza wachezaji wetu wa SportPesa ili kila siku waweze kupata zawadi, kila wiki waweze kupata zawadi, na mwisho wa promotion yenyewe ambayo ilikuwa ni leo tuweze kutoa zawadi kubwa ile ya shilingi milioni 15. Na hivi ninavyozungumza ni kwamba kwa kila siku tulikuwa tuna washindi kutoka kila mtandao, mtandao wa Voda washindi 10, mtandao wa Airtel washindi 10 na mtandao wa Tigo washindi 10. Maanake walikuwa watu 30 kila siku wakipata shilingi 10,000. Baada ya hapo tumekuwa na washindi wa 3 kwa kila wiki, ambapo kila mmoja alikuwa akipata milioni 1 kwa kipindi cha wiki 4. Na leo ndio tumefikia hatua ya mwisho. Kama mlivyosikia, Bwana Joshua amepata milioni 15. Ni kijana ambaye nimeambiwa anafanya kazi ya bodaboda. Yumkin milioni 15 zinakwenda kubadilisha maisha yake. Anawezekana kama alikuwa akitumia bodaboda ya kutumwa, sasa hivi anaweza akawa na bodaboda ya kwake. Maana yake ni kwamba promotion hii itakuwa imekwenda badilisha maisha ya Mtanzania kwa kuweza kupata fedha hizo, na yumkini kabisa yanakwenda kubadilisha si maisha yake peke yake, lakini na watu waliomzunguka. Na kwa wale ambao walikuwa wakipata milioni moja moja ni mtaji wa kutosha. Watu hawa wako 12 katika promotion nzima. Maana yake ni kwamba watu hawa kila mmoja amepata mtaji wa kuweza kuanza angalau biashara inayoweza kumbadilisha katika maisha yake. Sisi SportPesa tunaweza tukasema kwamba ilikuwa ni promotion yenye mafanikio, na tutakuwa na promotions nyingine ambazo hizi zinalenga kuweza kubadilisha maisha ya Watanzania wenzetu. Na kwa hali hiyo tungetoa mwito kwamba pale ambapo tutapiga kipenga cha kuwapo kwa promotion nyingine, basi Watanzania wajitokeze, muelewe kwamba promotion zetu na zawadi ambazo sisi tunazitoa hakika zinawafikia walengwa moja kwa moja bila ya kuwachelewesha. Na hii pia niwapongeze Watanzania ambao wanaendelea kucheza na kuamini SportPesa kwa sababu ndio kampuni pekee iliyo na mitambo iko Tanzania, na shughuli zetu zinafanywa kwa weledi mkubwa sana. Na kwa hali hiyo tunaomba sapoti kubwa kutoka kwa wananchi ili na sisi tuweze kufanya mambo makubwa pamoja nao. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa.